Nikiona kazi hii kazi ni ya kunibana sana, inahitaji masolo gitaa live, inahitaji vifaa vya live, lazima nitafute studio ambayo ilikuwa na vifaa vya live, then nika create kule idea yangu.
Saundi zote unazitengeneza kwenye studio yako?
Ya zote hizi ambazo unaziona za kina Clam Vevo, za kina Pasa, zote kwenye studio yangu mwenyewe nyumbani.
Kama kakuruhusu kufanya sound popote pale?
Of course sijaandika naye mkataba wa kusema bwana wewe uko chini yangu mimi na kulimit. Sawa. Kwa hiyo kokote naweza kufanya sound track, ila tu yani ninachomuuzi kitu kimoja tu kwamba haoni nikimove, unajua? Yani haoni nikitoka hapa kwenda sehemu nyingine, hicho tu.
Bana, nachokusii kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment. Miongoni mwa watu ambao nilikuwa na wish siku moja kuwajua ama kuwafahamu ni huyu mwamba aliyokaa hapa mbele. Huenda sauti yake sio ngeni, ila kwa macho wengi hatujawahi kumtambua. Huyu ndo anapiga saundi zote ambazo unaziona kwenye baadhi ya tamthilia zote alizofanya Clam, lakini bana amefanya kitu kikubwa sana kwenye tamthilia ya Ndoa ambayo ni ya Kiduchu. Ukisikia we Kiduchu we, mwamba ndio huyu hapa. Mimi nikasema ni nani, nimzungumze naye. Washabiki wanataka kumfahamu halisi safari yake ni nani. Yeye anaitwa Hamisi, ila mimi nataka nimfahamu vizuri. Hamisi ni nani, safari yake ilianzia wapi mpaka hapa alipo kuanza kufanya kazi na baadhi ya wasanii. Kwa Clam ni mtu ambaye Clam kampa nafasi kubwa na amefanya naye kazi nyingi sana. Tamthilia Clam ikitoka lazima tusikie sound, yeye ndo kaimba. Sisi kabla tujaanza kuongea na wewe, tunataka kwanza utusalimie kwa salamu zetu za wanamuziki. Kwanza tuanze. Tunapiga moja kwa Clam, tunapiga moja kwa Pasali Blandi.
Okay. Tunaanza ya kwa Clam, si ndio?
Tunaanza na Clam kwanza.
Sawa. Oh baba gire u baba bye. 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 Yeah, hiyo ni kwa Clam kwenye Snake Boy season 2, Snake Boy. Na kwenye Ndoa najua sound yenu pendwa ambayo mnaipenda ni ya Kiduchu. Kiduchu. Vumilia mama. Aza kiduchu yo yo yo. Yeah, vitu kama hivyo.
Tunataka tuifahamu sasa safari ya Hamisi. Ni ulianzia wapi hiki kipaji cha kuanza kufanya baadhi ya sound za kwenye movie za wasanii? Tuifahamu safari yako halisi.
Safari yangu halisi, kwanza kabisa nilikutana na msanii mmoja hivi anaitwa Bailam Simba. Ya Bailam na Clam ni washikaji ambao wamefanya kazi muda mrefu sana. Kwa sababu nikimzungumzia Bailam hapo namzungumzia Kicheche, Clam Vevo, Bailam, kama combination hiyo unaikumbuka. Kwa hiyo Clam Vevo alikuwa anataka sound track kwenye movie yake, kwenye movie ile na ambayo inaitwa Mistake, sio kama unaijua. Ya, kama ushatazama yote basi zile sound track pia nimehusika mle kwenye Mistake. Kwa hiyo Bailam alivyomwambia bwana huyu mshikaji anajua kutengeneza sound track, na Clam Vevo alikuwa ameshatembea sehemu mbili tatu kwa ajili ya kutafuta sound track. Alivyopata namba yangu ya simu kanipigia, nikamfanyia sound ambayo nataka yeye, alikubali sana. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kufanya kazi na Clam Vevo, tukaingia mkataba, kila kazi yake akitoa na nicheki, tunafanya hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa uwezo ambao alionipa.
Tamthilia zote za Clam zikitoka lazima kutafute ufanye sound track wewe.
Ya baada ya Mistake ilitoka Snake Boy season 2 nimefanya mle. Ikaja iliyofuata ile ya single movie, ya, nimesahau jina lake kidogo. Nimesahau jina lake kidogo, ile ya Pete ile, The Ring, of course inaitwa The Ring. Nimefanya sound track mle. Yaani short kila movie akitoa jamaa, mpaka sasa hivi kwenye Sikitu bado tunafanya.
Una zote zikitoka na kutafuta.
Yeah, namshukuru sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia.
Wewe na Clam umeingia makubaliano yapi anakulipa kwa kazi moja ama makubaliano yako vipi na Clam?
Mimi na Clam Vevo niseme tu kwamba makubaliano kila kazi, lakini pia vile vile kwa kuwa jamaa yule sio mtu dhuluma, Pesa zangu waga ananihifadhia yeye, kuna amount fulani hivi ikifika bwana, ambayo nilomwambia ikifika anipe, basi ananikabidhi tu hela zangu.
Aishe mkubaliana na ikafika na akakukabidhi pesa yako.
Ya, hana neno jamaa yule. Yaani yukogo hivi amenyoka Clam Vevo sana.
Kama kanyoka. Huwa kabla hujaanza kutengeneza soundtrack, mtu anakupa story ya movie, unajua story afu unatengeneza, ama mtu anakuambia nataka ufanye hiki na hiki?
Kwanza kabisa mimi waga nina masharti yangu mwenyewe. Mimi soundtrack zangu waga nazifanya 100% zina base kwenye ladha ya Kiafrika. So umenielewa? Ladha ya Kiafrika. Kwa hiyo mtu yoyote kwanza kabla kunipa story yake lazima nimwambie bwana, mimi story, yani soundtrack zangu zina base kwenye ladha za Kiafrika. Siwezi kutengeneza soundtrack kama si ya Asia huko kwa Wachina, si labda si ya, hapana. Natengeneza soundtrack za hapa hapa. Kwa hiyo kitakachofuata, yani akishakubali baada ya hapo, kitakachofuata atanipa story yake inazungumzia kitu gani na jina la movie. Kwa hiyo na mimi nitakachomshauri kwamba kuna kuzingatia katika story. Baada ya mimi kuifahamu kuna vitu fulani vya kuzingatia. Kwa mfano leo hii mtu anakuja anataka nijue mimi ambaye nilitengeneza sound ya Kiduchu, sawa. Kiduchu ni mtu fulani ambaye amezungumziwa mle na amecheza kama alivyozungumziwa, kwa hiyo tukambeba na sound track, sio, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kufanyaje kumpeleka mtu mjini. Pia kama filamu inaitwa Ndoa, yani tufanye juu chini, sawa, tufanye juu chini tu brand pia hiyo kitu, kwa sababu inasaidia kwenda, kwa kuwa si lazima sana kutaja jina la filamu kwenye soundtrack, sio lazima sana. Na mfano kina Jackson kule uwaga wanatengenezaga nyimbo baada ya movie kuisha ndo wanaweka nyimbo mwisho. Lakini sisi kwa kuwa tunaanza, tuna brand kitu, lazima tufanyaje? Tujitahidi kuzungumzia mpaka jina la Ndoa, yaani jina la filamu, mfano Ndoa au Love and Tears, sawa hivyo. Kwa hiyo tu mimi niseme kwamba kuna vitu vya kuzingatia mpaka movie inakuja kuingia mtaani na inafanya vizuri kwa haraka sana, yani kwa haraka sana movie inaingia mtaani na inafanya vizuri. Kuna vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo baada ya kunipa mimi story yake na kumshauri, akikubali tunafanya kazi.
Tukitoa tamthilia za Clam ambazo umezipiga sound track, kuna tamthilia gani ambazo nyingine umezifanya ukiachana na tamthilia Clam na Bailam? Kuna watu wengine umefanya nao kazi pia?
Nikimtoa Clam na Bailam, wasanii wengi sana bro, karibia wote, yani ma YouTuber wote nafanya nao kazi. Kipara nafanya naye kazi, Sandra nafanya naye kazi, Mwasi, yani shoti madirector wote wakubwa, yani kambi zote za wasanii ambazo unazozijua Tanzania zinafanya vizuri, basi na mimi nahusika katika mawazo yangu pia. Ya, tunashauriana hivyo, tunasapotiana tuseme. Yeah.
Mimi nimesikia soundtrack tu, nataka nijue pia huwa unafanya mziki halisi nje ya soundtrack, una mziki wako unafanya mwenyewe?
Yeah, of course nafanya mziki na unajua mimi ni producer na create. Kwa hiyo mtu yote ambaye producer yoyote ambaye tuseme doctor lazima azijue dawa, sawa, au si niseme vipi sijui, yani si nisemaje. Kwa hiyo producer lazima ajue kuimba. Sometime na mimi waga naimbaga nyimbo zangu hivyo, na nyimbo zipo YouTube, ukisearch tu Hamis Kamanda zinakuja hapo. Yeah.
Una studio kabisa wewe sasa hivi?
Studio nyumbani kwangu ipo. Ya, nyumbani kwangu ipo, lakini nikiona kazi hii kazi ni ya kunibana sana, inahitaji masolo guitar live, inahitaji vifaa vya live, lazima nitafute studio ambayo ilikuwa na vifaa vya live, then nika create kule idea yangu.
Sound zote unazitengeneza kwenye studio yako?
Ya, zote hizi ambazo unaziona za kina Clam Vevo, za kina Pasa, zote kwenye studio yangu mwenyewe ya nyumbani.
Kuna sound yako ipi ambayo una yani kwenye sound zote unazofanya kuna sound ipi ambayo unaona kabisa yes, ile pale huwa ni kali kabisa, unaona unapenda kuifuatilia mara kwa mara, unasema yes, hapa nifanya kitu hapa?
Bro, sound ziko nyingi kwa sababu kwa mfano Pasa ana sound ambazo sometimes nikizisikilizaga hivi nasema pale nilifanya kitu, hata hii hapa ya Kiduchu yenyewe hii haingii na uhakika huo, ila pale Pale nilifanya kitu. Yaani kuna sound fulani waga anazipiga hivi, anaziplay, nazisikia zinakuwa hot sana. Yaani mpaka nafurahi ndani ya moyo wangu. Zipo ndani kwa pasa humo sound track. Kwa hiyo siwezi nikasema eti ipi the best, hapana. Kwa sababu ukiangalia filamu zangu ambazo nazifanya nyuma mimi sound track, ukiangalia za kina Snake Boy nini, kulikuwa kuna sound track kali sana. Kwa hiyo kwa Kipara kuna sound track kali sana. Kwa Abi kuna sound track kali sana. Lakini niseme kwamba kila sound nikisikiza naona iko hot tu. Iko hot, ziko hot.
Kwa tunataka kusema ma YouTubers sasa hivi wakitaka sound kali wakutafute.
Yeah. Hata wewe kama una filamu yako unataka kuwekeza kwenye YouTube, karibu sana. Yaani yoyote yule. Achana na huko tu, sasa hivi kuna deal fulani, kuna station fulani sijui nitaje, sijui ambazo wanaonyesha onyesha sana movie, siwezi kusema labda. Naye imeshanihitaji nikafanya interview
Unaweza kaisema ni ipi?
Azam.
Wanataka kupiga sound.
Kwenye sinema zetu kule watu wananiulizia sana bro. Sana. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mimi of course ni mtu ambaye nilikuwa nasikia sound sound sound. Kuna siku niliwahi kumtafuta Clam, sababu kama of course nafahamiana before. Akaniambia atakupa namba. Then akawa amenipotezea, lakini nimefika hapo kwa Pasari akaniambia ah, yupo. Nikasema basi nitieni. Hebu nataka bana, mimi kuna sound naipenda sana, nipigie sound ya Kiduchu. Unajua sound ya Kiduchu ni sound ambayo ukitaka kutoka nakwambia sikilizia kwanza hadi sound inaisha. Watu wanaipenda sana sound ya Kiduchu. Ni kipi ulikicreate kuja na ile sound, yani ukatengeneza kitu ambacho kama kina maadhi kama ya kacha fulani hivi. Yaani sound zako zina hadhi kama za kikacha kacha fulani. Kwa sababu tukiona tunaona kama watu wa zamani na sound kama hizo. Ni kipi ulikikiete kukitengeneza kwenye sound ya kikacha afu tunaona movie imetengenezwa kisasa?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba soundtrack zangu mimi zina masharti. Lazima tengeneze yani zenye maadhi ya Kiafrika, kwa sababu tamaduni la Kiafrika ndio sisi, sawa. Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo ninavyozungumza Afrika, ramani ya Afrika nataka nifanyaje iende, kwa sababu movie nyingi sasa hivi naziona zina ladha za kule, sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ukizungumzia tamaduni ndio lengo langu kuipeleka Afrika mbele, kuipeleka Tanzania mbele kwa saundi zangu ambazo nazitengeneza. Ndio maana ukiangalia yani filamu yoyote kwa Sandra, kwa Kipala, kwa Abi, kwa nani, yani kote kule mimi nipo katika maadhi yangu ya Kiafrika. Mtu akija akisema nataka niko radhi hata kumpotezea. Bana nitengenezee za kama za Walatino, si ya no. Mimi sifanyi hiyo kazi. Au la, kuna masharti yangu, lazima nidumbukize udambu wangu mimi mwenyewe wa Kiafrika, imradi tupate kitu ambacho mimi mwenyewe nitakachoridhika nacho. La sivyo siwezi kufanya.
Dunia hoja kutafuta. Tamsia dunia.
Dunia bwana, kama nilivyosema mwanzo hapo awali, kuna mambo mawili matatu kama nilivyosema, kuna Bairam, kuna Clam, kuna Kicheche. Sio, umenielewa?
Ilikuwa ni familia.
Ilikuwa ni familia kwa Bichwa pale. Kwa hiyo ukizungumzia dunia unamzungumzia Bichwa. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya kazi na kina Clam kipindi kile, I mean kulikuwa kuna mambo kidogo, mara utasikia huyu kachukuliwa akaunti yake mtandaoni mara hivi, wewe unakumbuka? Kwa hiyo nilikuwa sina nguvu sana mimi ya kumvuka mtu aliyenitangulia, kwa mfano Clam, nimvuke nijitokeze kwa mbele, hapana. Mimi nipo nyuma ya Clam, anachokisema, anachokifanya mimi nafuata. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, dunia bado hawajaanza kunitafuta. Pia Clam najua hawezi kunikataza. Si umenielewa? Ila tu mimi huwaga nafuataga protocol. Siwezi ku itifaki imezingatiwa.
Kama kakuruhusu kufanya sound popote pale.
Of course sijaandika naye mkataba wa kusema bwana wewe uko chini yangu mimi na kulimit. Sawa. Kwa hiyo kokote naweza kufanya sound track, ila tu yani ninachomuuzi kitu kimoja tu kwamba haoni nikimove, unajua? Yani haoni nikitoka hapa kwenda sehemu nyingine, hicho tu.
Tofauti na watu wanavyokuchukulia.
Tofauti na watu ambao wanavyonichukulia.
Kiduchu ni sound moja ambayo imekuwa kama sasa hivi inakuwa inapendwa sana. Of course TikTok wanaitumia sana watu wengi kwenye challenge zao za baadhi ya TikTok. Ulipata story ya Kiduchu alafu ndo ukapiga sound track kwanza?
Unajua swala la TikTok kutumia sound ya kiduchu mimi sijui.
Yeah.
Wanafanyia challenge za sound we kiduchu we.
Wanafanya challenge I say.
Wanatumia ile sound ya nyimbo.
Aniseme tu kwamba baada ya kusikia hivyo namshukuru Mungu kwanza, kama imefikia yani imefikia hatua hiyo, basi lengo langu naamini ipo siku nitakuja kufanikiwa na ndoto zangu zitafika pale kwa kuipeleka Afrika. Mimi niseme kwamba swali uliloniuliza hilo nijibu. Pasa alinipigia simu. Unajua Pasa ni msumbufu sana kwenye sound track. Mimi sikufichi bro. Pasa ni msumbufu sana kwenye swala la sound track. Na sasa yani akakupigia simu akakuelekeza story, yani simu hiyo bro. Simu lakini yani anatamani hata aingie ndani ya simu yani atokee hapo. Anahisi kama vile umuelewi. Si unielewa? Kwa hiyo mimi namkatisha, okay bro, poa, mimi nimekuelewa. Bwana sasa sikiliza hii hapa, hii huzuni sana. Sawa basi mimi nimekuelewa. Ngoja kwanza hii yani huzuni yani mpaka yani basi mimi nakata simu na create namtumia, ananyosha tu mikono juu. Bwana basi bwana fresh. Hivyo kwa hiyo niseme kwamba idea alinipa yeye, I mean idea ya movie alinihadisia bwana, movie ya story hivi na hivi, na hiyo movie hii movie ilibidi iitwe Kiduchu ujue. Sema ni bro, ilibidi iitwe Kiduchu. Ndio maana yani akili yangu ikalenga sana kwenye lile neno kiduchu na hisia za huzuni. Kwa hiyo ndio maana ikapatikana soundtrack kama hiyo kali. Baada ya hapo akaona hii Kiduchu ina vitu vingi sana. Kuna mambo mengi mengi humu ndani yanatokea, basi ngoja tu niite Ndoa. Hii nyingine akaita Love and Tears.
Tunapoelekea mwisho, nataka kabla huja watajie watu kwenye Instagram watumia jina gani, TikTok, na pia ikiwezekana watajie namba zako za simu kiutaratibu waweze kukupata.
Social networks natumia jina la Hamisi Kamanda. Japokuwa nilikuwa napenda sana kwanza ziende kazi kabla ya mimi kuanza kutafutwa sana huko. Sio, umeelewa? Nilikuwa natamani sana ziende kazi kwanza, na nawaomba sana, ni kazi zangu naomba msupport ndugu zangu. Naomba sana msupport kazi, mengine haya atafuata. Namba yangu ya simu ni 0760 0760 0567 39. Narudia 0760 alafu 0567 39. Ya hapo unanipata. Ila tu naomba iwe kwa ajili ya kazi na pia nawaomba support yenu.
Neno moja kwa Clam Vevo.
Clam Vevo kwanza big up sana mzee. Big up sana, anawapa changamoto ma YouTubers. Unajua sasa hivi ilifika kipindi trending number 1 yeye, namba 2 yeye, unajua alituvuruga kidogo chini sisi ambao wenye vikundi vidogo vidogo. Niseme vikundi vidogo, vikundi vikubwa, lakini niseme tu kwamba tunamtakia kila laheri, azidi kuumiza kichwa YouTube, ma YouTubers tufanye kazi kwa moyo mmoja. Asanteni sana.